Ninaitwa Wande Kaeji, ni mkuu wa idara ya uuguzi na ukunga katika Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto. Mimi ni mwalimu, nawafundisha hawa wanafunzi ambao leo wanaazimisha siku ya Florence Nightingale ambaye alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 5 1820. Kwa hiyo wanafunzi wanapoanza tunawafundisha jinsi ya kutoa huduma kwa wagonjwa kwa upendo, kwa umoja, kwa ushirikiano. Kwa hiyo ndio maana leo wanafanya kumbukizi ya kumkumbuka ambao ni muasisi wa uuguzi na ukunga ambaye ni Florence Nightingale. Kwa hiyo leo wanafunzi wako mahali hapa, wamepita katika kuona wagonjwa, wamepita wodi mbalimbali, wamepita wodi ya wazazi, wamepita wodi ya watoto, wamepita pia wodi ya wanawake na wanaume kwa ajili ya kutoa zawadi, kwa sababu Florence Nightingale alikuwa anatoa zawadi kwa wagonjwa, sio kutoa huduma tu peke yake, lakini pia alikuwa anajitolea, anatoa na zawadi. Kwa hiyo leo pia wanafunzi hawa wamejitolea kutoa zawadi kwa wagonjwa mbalimbali ambao wamelazwa hospitali yetu ya teule ya Kolandoto. Kwa hiyo ndio hii siku ya leo wanaazimisha. Kwa hiyo pia tunashukuru pia hospitali, uongozi wa hospitali, mganga mkuu pamoja na muuguzi mkuu na katibu wa hospitali kukubaliana na maandamano haya ya wanafunzi ili kuja kuona wagonjwa na kuweza kutoa chochote ambacho walichonacho wanafunzi wetu wa Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto, hususan idara ya uuguzi na ukunga.
Naitwa Happiness Paulo, nimejifungua tarehe 12 alasiri saa 9, mtoto wa kiume. Nashukuru kwa zawadi hii mlionipatia.
Kwa majina naitwa Baraka Nduru Sai, ni mwanafunzi wa uuguzi na ukunga kutoka Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto. Siku hii ni siku ya kuadhimisha siku ya uuguzi na ukunga duniani. Kwenye mazingira masafi, nature inaweza ikatake place na mgonjwa anaweza akafanyaje akapona. Kwa hiyo ndo maana kwa kutuangalia sisi wauguzi tuko smart kuanzia kwenye kazi zetu pamoja na mavazi yetu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Nightingale kama mwanzilishi wa uuguzi na ukunga duniani alikuwa anavifanya.
Nashukuru. Majina yangu naitwa Dr. Joseph Wallace Sahani, ni mganga mkuu wa hospitali ya Kolandoto. Ni mimi binafsi ningependa kuwaasa wauguzi wakumbuke maadili na miiko ya uuguzi katika wanapoendelea kuadhimisha siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana kwao, na ni kwa sababu huo ndio msingi wa taaluma yao, na kitu cha muhimu ambacho wanapashwa kukizingatia na kuendelea kukionyesha kwa wagonjwa ambao wanahudumia, kuondoa hii dhana ya kwamba wauguzi siku hizi hawawajali wagonjwa wao, ni kuendelea kudumu na kusimamia miiko yao, kudhihirisha upendo halisi, lakini vile vile kuonyesha kuwajali wagonjwa wetu ambao tunawahudumia katika mahospitali yetu Kolandoto, lakini pia mahospitali yote katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa ufupi tu niwaambie, taaluma ya uuguzi na ukunga ni ya kitaifa na kimataifa pia. Masomo yote mnayoyasoma kwa sasa sio tu ya kuishia hapa nchini. Ndio maana limeonekana hilo neno kimataifa. Mnavyosoma taaluma yenu, jinsi mnavyosoma sasa hivi na nchi nyingine wanasoma hivyo hivyo. Kwa hiyo ni chaguo bora na ni kuna haja kubwa ya kuadhimisha kama tulivyofanya siku ya leo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 071781 6034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.